Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Mpenzi wetu, mtazamaji wetu wa Vumbua TV, wanakuambia yani hapo ujuage mnyama amelia, mnyama amelia, yani mnyama mkali Simba Sports Club imelia, na wanakuambia tangu tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2019, yani kiukweli Simba wanasema ni chuma juu ya chuma. Kama unavyokumbuka tarehe 7 waliweza kuzindua uwanja wao wa Bunju Complex na mashabiki wakaenjoy kweli kweli. Tarehe 8 kulikuwa kuna mkutano mkuu wa timu ya Simba na kuweza kuulizia mambo mengi na mipango mingi ya kutosha. Naam, tarehe 10, yani Simba kiukweli wanasema hailali. Tarehe 10 Simba walifanya yao, yani walifanya yale ambayo wengi hawawezi kuyafanya, yani ni historia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Simba wanasema waliweza kufanya mazoezi, walianza mazoezi rasmi katika uwanja wao wa soka wa Bunju Complex, au wanasema ule unaitwa Mo Simba Complex. Kama unavyojua ni uwanja ulioko eneo la Bunju, na Simba walifanya mazoezi kwa mara ya kwanza chini ya kocha msaidizi. Naam, tunazungumzia Suleiman Matola. Kama unavyojua ni miongoni mwa makocha ambao walicheza kwa mafanikio makubwa wakiwa na timu hiyo ya Simba. Naam, unamuona Meddie Kagere. Meddie Kagere alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo wakifanya mazoezi ya nguvu, na uwanja ndio hivyo tena unaonekana ni greenish, uwanja wa kuvutia, uwanja wenye hadhi zake, yani tunaweza kusema uwanja VIP wenye nyota 7. Tunamuona kocha Selemani Matola akiwa na Gerson Fraga Vieira, tunamuona Shiboub, tunamuona mchezaji yule Santos, Gerva Santos wa Brazil. Naam, unaona wachezaji wengi wengi kina Shomari Kapombe wanapiga tizi la tizi, yani tizi lililokwenda shule. Si unajua unapofanya mazoezi katika uwanja wako wa nyumbani ambao hulipii chochote kiukweli. Tunamuona kapteni mwenyewe John Raphael Bocco akikichafua mazoezini. Pia tunamuona mzee wa kiduku Pascal Wawa. Pascal Wawa naye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliofanya mazoezi, na mazoezi yalikuwa ni ya kufa mtu. Tunaona wachezaji wengine akina Rashid Juma, naam, akina Francis Kahata, akina wachezaji wote walikuwepo katika kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri. Naam, Clatous Chota Chama na yeye alikuwepo akikichafua mazoezini. Naam, hiyo ndio Simba, hiyo ndio Simba. Ndio maana hawakukosea waliposema Simba nguvu moja. Hiyo ndio Simba. This is Simba brother. Mazoezi ya Simba kiukweli yamefana na yamekwenda vizuri siku ya kwanza, na ni rekodi haswa siku ya kwanza. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.